E bana, ni baada ya sakata zima la mtu mzima Harmonize kuhusiana na mtoto ambaye alifahamika kwa jina la Zulea ambaye yeye mwenyewe Harmonize hupendelea kumuita Zuu. E bwana, swala hili lilimfikia mpaka mama yake na Harmonize, na mama yake Harmonize alijibu mambo mengi kuhusiana na swala hili la huyu mtoto, na sisi tukaona sio vyema kama Msafi Media tuweze kumfikia mama yake Harmonize alipo, tuweze kusikiliza kile ambacho mama yake Harmonize anacho kuhusiana na swala hili la mtoto, maana tunachotaka kufahamu sasa hivi ni kuhusiana na mtoto huyu Zulea. Je, ni mtoto halali wa Harmonize? Na tukamzukia mamake Harmonize alipo, lakini mamake Harmonize alituomba kwamba sauti yake isiweze kuvujishwa katika mitandao, maana haitakuwa swala zuri mama kama yeye kuweza kuvujishwa sauti yake katika mitandao. Na sisi tukaona sio kesi, kwa sababu tupo tutaangalia kile kitu ambacho mamake Harmonize atakinena, nasi tutakufikishia habari hizi. Na baada ya kumhoji mamake Harmonize kuhusiana na swala sakata hili la huyu mtoto, alijibu kwamba mtoto amemuona katika mitandao na Harmonize hakufanikiwa kumfikishia mama yake ujumbe ama kuweza kufanikiwa kumfuata mama yake kumwambia habari ya kuhusiana na huyu mtoto, ila mama si mzee sana kufikia wakati kushindwa kuingia katika mitandao kuangalia kile ambacho dunia inafanya. Sasa baada ya kuingia katika mitandao alikuta posti ambayo Harmonize aliweza kuiposti kuhusiana na swala zima la huyu mtoto, na mama alichukua jukumu la kumpigia Harmonize kuweza kujua undani kuhusiana na swala zima la huyu mtoto. Na mama alipomtafuta Harmonize, Harmonize alimjibu mama kwamba ni kweli mtoto ni wa kwangu, na muda si punde mama naeka mambo sawa, nitakuletea mtoto ili kuweza kumuona mjukuu wako. Na sisi tulimhoji mama, sasa unalizungumziaje swala zima la mtu mzima Harmonize kuweza kumleta mtoto nyumbani na kuweza kumuona mjukuu wako? Mama alisema kwamba ni swala zuri na ninafurahi sana kumuona mwanangu akiniletea mjukuu, japo si mjukuu halali maana hakutoka ndani ya ndoa, lakini mimi nasema nashukuru Mungu na nafurahi kumuona mtoto huyo. Lakini si tulimuoji swala jingine kuhusiana na bibie Sara kuweza kuposti posti yake ile ambayo ilionyesha makarablasha ya DNA kati yake yeye Harmonize pamoja na Zulea ambaye ni mtoto wa Harmonize, na kusoma katika karatasi ile inahusiana kwamba mtoto yule si wa Harmonize, isipokuwa mtoto yule ni mamake mtoto wa yule ambaye amezaa na Harmonize. Sasa mama yeye amelizungumzaje swala hili? Mama akasema kwamba mi karatasi hizo niliziona, lakini ukweli zaidi atakuwa nao Harmonize, na atakapokuja kunieleza na nitamueleza masuala haya niweze kunipa ukweli na undani zaidi wa Harmonize. Na tukamuuliza mama, vipi kuhusiana na swala la Harmonize kufanya vitu vyake kwa siri alafu baadaye kuja kuvumbuka na kuwa jambo kubwa kama hili na watu wengi kuweza kuli trending katika mitandao na limekuwa kubwa sana katika mitandao. Na mama alijibu kwamba si swala zuri na yeye hakupendelewa swala la kifamilia kama hili kuweza kuwekwa katika mitandao. Alifikiria kwamba swala hili lingemfikia yeye na kuweza kukaa kikao kama mama kulizungumzia na kisha mtoto kuweza kuletwa nyumbani kama mtoto angekuwa kweli ni wa Rajabu. Lakini matokeo yake swala hili mama mwenyewe mzazi wa Harmonize ameweza kuliona katika mitandao. Na tukajaribu tena kumhoji mama, je, unalizungumziaje swala hili la Harmonize kuweza kumwacha Sara wakati Sara alikuwa ni bibia ambaye anajitahidi kutumia nguvu zake na pesa zake kubwa kuweza kumblandi Harmonize. Mama mwenyewe alikiri kwa kusema hakuwa tayari Harmonize kuweza kuachana na Sara, isipokuwa tu mipango yao wenyewe na mwenyewe kushtuka kwamba Harmonize tayari ameshaachana na bibie Sara. Sasa ye mama hakupendelewa na swala la Harmonize kuweza kumwacha Sara. Ye alikuwa anatamani kwamba Harmonize kuendelea kudumu vizuri sana na bibie Sara, lakini pia tuliona ndoa ambayo ikifungwa. Sasa tunataka kujua kwamba ndoa hile ilikuwa ina ukweli ndani yake au ilikuwa ni magumashi tu. Na tukamhoji mama kuhusiana na swala lile la ndoa, lakini mama yeye alichojibu kwamba swala la ndoa bwana, mimi siwezi kulizungumzia. Swala la ndoa natakuwa lizungumzie wao wenyewe, maana wao ndio walifunga ndoa na sisi tulikuwa kama waalikwa tu. Sasa hatuwezi kujua, labda sisi tulifichwa kuhusiana na ndoa kwamba ilikuwa si ndoa ya kweli au ni promo zao ambazo wao wenyewe wamezifanya, lakini mama alikataa kulizungumzia zaidi swala hili la ndoa. Sasa si tukaona sio kesi kwa sababu mama ametuhabarisha habari nzito sana, na tukamuoji mama kwamba je, habari hizi wewe hazikukufikia? Je, mama unaweza kujua kwamba habari hizi je mzee mwenyewe zilimfikia? Mama akajibu kwamba kuhusiana na swala la mzee kumfikia habari hizi za mtoto mimi sina uhakika sana, kwa sababu sikufanikiwa kuwasiliana wala kuongea na mzee kuhusiana na swala zima la Harmonize na huyu mtoto. Lakini mama alituambia kwamba inawezekana akawa kamfikia.
Baba yake, maana Harmonize na baba yake wako karibu sana kuliko yeye Harmonize pamoja na mama yake. Na sisi tukaona sio kesi mama kutudokeza swala kama hilo. Tukaelekea stendi na kupanda basi kuelekea Mtwara Chitoholi kumfuata mzee mwenyewe, mzee baba yake na Harmonize, na tulifanikiwa kumkuta baba yake na Harmonize. Bwana, kitu ambacho kijui kuhusiana na baba yake Harmonize, baba yake Harmonize ni shehe wa Chitoholi hapo na ni mwalimu, nikiwa namaanisha ni ostazi ambaye anafundisha madrasa hapo Chitoholi, ni ustazi mkubwa sana ambaye anafahamika. Kwa hiyo wakati sisi tumefika tulifanikiwa kumkuta baba yake akiwa masjidi, akiwa anafundisha watoto mawili matatu kuhusiana na elimu ya akhera. Sasa tuliendelea kumsubiri, lakini watu tuliwakuta hapo nyumbani walitukaribisha vizuri na kuweza kupokelewa vizuri. Hatima yake mzee alifanikiwa kurudi nyumbani na tuliweza kumhoji mawili matatu mzee kuhusiana na swala zima la Harmonize na yule mtoto, na tulimhoji mzee vipi kuhusiana na swala la Harmonize kuwa na mtoto nje pasipokuwa na ndoa, wakati dini yenyewe hairuhusu swala hilo, na isitoshe wewe ni shehe mkubwa. Lakini mzee naye alijibu kwamba kama imeshatokea imeshatokea, ni bahati mbaya na Harmonize kuweza kufanikiwa kuwa na mtoto nje ya ndoa, lakini ziko sheria ambazo zinaweza zikafuatwa, Harmonize yule mtoto akawa ni wa halali. Tukamhoji kwamba mzee, je, ni kweli Harmonize alikupa taarifa kuhusiana na swala zima la mtoto huyu? Mzee ni kweli alifanikiwa kupigiwa simu na Harmonize, na Harmonize mtu wake wa kwanza kumpa taarifa ni mzee kwamba mzee, mimi nina mtoto ambaye nimezaa na mwanadada mmoja yuko hapa Dar es Salaam, na ni kweli alipewa habari za mtoto huyo na yeye mzee na kuambiwa jina la mtoto kwamba mtoto anaitwa Zulea, lakini mzee mwenyewe alifanikiwa kuona baadhi ya picha ambazo Harmonize alimtumia kuhusiana na swala zima la huyo mtoto, na tukamhoji mzee kwamba vipi kuhusiana na swala la Zulea, Harmonize mwenyewe ndio aliweza kutoa jina, na kama alitoa jina katika familia yenu yupo mtu ambaye anaitwa Zulea. Mzee yeye alisema kwamba katika familia yetu hakuna mtu ambaye anaitwa Zulea isipokuwa jina yeye Harmonize mwenyewe ndio anajua wapi alipolitoa. Lakini mzee tukamhoji Harmonize, je, alikuhakikishia kuhusiana na swala zima la kumleta mtoto nyumbani kuiona familia yake? Mzee alisema kwamba ni kweli Harmonize amehakikisha kwamba na amesema kwamba atamleta mtoto nyumbani ili aweze kuniona babu yake na aweze kuwaona mashangazi zake na wengine ambao wapo hapa Chitoholi, maana familia nzima ya mzee ya babake na Harmonize iko mchini Mtwara huko Chitoholi, na Harmonize amekiri kumpeleka mtoto kuiona familia yake. Na tukamuuliza mzee, kuna hizi habari za Sala kuweza kuvujisha karatasi za DNA ambazo zinasema kwamba yule mtoto si mtoto halali wa Harmonize, wewe unalizungumziaje? Yeye mzee amesema kwamba swala la mtoto, swala la karatasi zile kusema kwamba mtoto si wa Harmonize, Mungu mwenyewe pekee ndiyo anayejua, lakini kama kweli mtoto angekuwa si wa Harmonize, Harmonize asingeweza kutumia nguvu kubwa sana kuweza kumlea mtoto yule mpaka pale alipofikia. Na kama kweli mtoto angekuwa si wa Harmonize, basi mama wa mtoto yule asingekubali Harmonize kuweza kumchukua mtoto yule na kuweza kukaa naye nyumbani na kuweza kufanya naye mambo mengi mpaka hapa tulipofikia sisi tukayaona. Lakini mzee hakuishia hapo, aliweza kutuonyesha mambo mengi na vitu vingi ambavyo Harmonize amevifanya kule kwao. Bwana, kitu ambacho ukijui kuhusiana na swala la Harmonize kuachana na sanaa yake ya mziki, lakini Harmonize yeye alikuwa ni mchezaji mpira mmoja mzuri sana, na Harmonize huko kwao kijijini Chitoholi amefanya vitu vingi sana. Kuna timu yao huko Chitoholi amefanikiwa kuinunulia jezi na mipira na inafanya vizuri sana. Bwana, Harmonize akishuka kwao Chitoholi ni kama mfalme, lakini sisi tulifanikiwa kuona vitu vingi ambavyo Harmonize amevifanya, na alijengea baba yake nyumba ambayo mzee mpaka sasa hivi ndipo ambako anaishi na familia yake ambayo yuko nayo hapo. Sasa sisi hatukuishia hapo tu kumhoji mzee kuhusiana na swala zima la Harmonize na mtoto, lakini kuna swala jingine la Harmonize na bibie Sala kuachana. Je, mzee umelichukuliaje hili? Mzee akasema kwamba swala la Harmonize na Sala kuachana mimi sikuwa na uhusiano nalo sana na sikuweza kulipa sapoti sana kwamba waachane, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe na mipango yake, na wale ni vijana wao wenyewe ndio wanaojua kwamba walitoka wapi na wamekwazana nini, maana mahusiano ya ndoa huwa yenyewe yana mitihani na wakuyarekebisha ni wao wenyewe, maana mwisho wa siku wao wenyewe ndio wanaoishi pamoja nyumbani. Na tukamuoji mzee, umezungumzia swala zima la ndoa, sasa je, ni kweli wewe ile ndoa iliyofungwa ilikuwa ni ndoa ya halali na wewe mwenyewe ulikuwa pale? Akasema ni kweli Ile ndoa kwangu mimi ilikuwa ni ndoa ya halali, maana taratibu zote zilifuatwa kuhusiana na swala lile la ndoa. E bwana, babake Harmonize alitujuza vitu vingi sana kuhusiana na Harmonize na alituonyesha vitu vingi ambavyo Harmonize amevifanya huko mkwao Chitoholi, na watu wa Chitoholi kiukweli wanamkubali sana Harmonize. Lakini tunashukuru pia na mapokezi ambayo baba yake na Harmonize ametupokelea. E bwana, tumepokelewa vizuri na tumepikiwa vitu vingi vya asili tukavila na tukavifahamu na kuweza kuvijua kiundani zaidi. Sasa sisi tunashukuru kuweza kulipata hili habari. E bwana, ni kweli yule mtoto mpaka sasa habari ambazo tunazo, uhakika ambao tunao ni kweli mtoto yule ni wa Harmonize, na karatasi zile ambazo bibie Sara ambazo ameziposti zinavyosemekana kwamba si karatasi za kweli, ni bibie Sara alikwenda kufoji kutengeneza. Sasa hatujajua kwamba ni Sara anataka kurudisha mahusiano tena mapya au bibie Sara ni bado anampenda Harmonize, anataka kukava nafasi yake tena upya, hatuwezi kulijua hilo. E bwana, mtangazaji wako ni mimi Ramadhani Ngole. Usisahau kusubscribe chaneli yako pendwa ya Msafi Media ili kuweza kupata habari tamu kama hizi. Asanteni sana.